Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Yazidu Musa. Mimi ni mkazi wa Kigamboni Vijibweni, Darajani.
Darajani. Na daraja ndo hili hapa la Magufuli naliona. Sasa tulikuwa tunaambiwa Simba wana historia kubwa Afrika, lakini Yanga ni bora sana. Wewe unaamini Simba kwa Yanga bora ni Yanga? Na kama unasema ndio, kwa nini? Na kama unasema sio, ni kwa nini?
Kwanza Simba ndo timu bora. Yanga sio timu bora.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Umeona?
Mimi sijaona, na kunasimulia kile unachokiona.
Ni tunasema mara ya sita hii tunafuzu group stage. Tumefuzu group stage CAF Champion League, si ndio? Kama sijakosea, na sasa hivi tupo CAF Federation Cup, si ndio? Kole tumefuzu group stage. Tumefika robo finali. Sawa. Yanga ikafika kajipapatua tu. Huu msimu iloisha ile shirikisho iko kiko wapi? Umeona? Lakini Simba unaona yani mnyama mwenyewe yani akinguruma na nguruma kweli. Alafu sisi tunakaga kwa kishindo. Tuna comeback tumeziona sisi tume comeback. Sawa, Nkana tume comeback. Kafa huyu mjinga huyu naye Mwarabu huyu wa Libya tu kule. Si unajua? Tume comeback 3-1, shughuli imeisha. Tuna timu nzuri, wachezaji wazuri, wachezaji wana hali. Mechi mbili Steven Desse Mukwala hajaanza, hajacheza kabisa. Kapumzika kwa sababu ya shughuli ya kesho.
Kumbe Mukwala akiba ya kwenda kumaliza Azam.
Shughuli ya kesho, Mzamiru ukumuona hata siku ile.
Kumuona hata sababu.
Shughuli ya kesho hiyo.
Kesho hiyo tena.
Shughuli ya kesho hiyo kaka.
Kumbe Azam ajiandae na mafuriko.
Vibaya. Tutaanza na Ali Salim Musa kama atapumzika.
Kiburi hicho cha Simba kimeanza.
Ataanza tutamweka Noma.
Noma kuna nafasi ya kule.
Anakula ubavu.
Kikosi kikubwa.
Aweso hajacheza mechi iliyopita unajua, hatujamsahau hapo.
Simba mna watu.
Yule ndo anamaliza mambo.
Simba mna munu.
Yule ndo anapiga penetration pass zile. Steven Desse Mukwala. Kashafungua kurasa wa magoli. Sasa kumbe.
Sasa nataka unisaidie kitu kimoja. Na sijui kama utakuwa fair. Unajua sasa ukiwa umevaa nyekundu, sijui kama utakuwa sawa sawa. Nataka nijaribu uwe muungwana mwana michezo. Nitakuelekeza maeleo afu utakuwa unanitajia watu. Nataka tujaribu kutafuta mseto wa Simba na Yanga kwenye kikosi kimoja ili nijue wachezaji wa Simba wanaingia wangapi na wa Yanga wanaingia wangapi, lakini wewe ndio utakuwa unanitajia hao wachezaji. Mimi nasema kwenye golikipa Musa Kamara, Djigui Diarra, nani anakwenda golini?
Musa Kamara Spider-Man.
Kwa nini?
Kaka, wewe ni shughuli yake. Yule mtu hatari. Alafu yule mtu ni mtu na nusu. Yule akienda juu kwanza anatoa, yaani akienda hivi anatoa mkono wa huku. So huu huku.
Kwa Diarra na Musa Kamara, golikipa ni Musa Kamara timu yako. Sawa, tena beki ya kulia. Hapa show me the way, hapa Yao Yao Kouassi.
Show me the way Baba Esther.
Kwa nini?
Kaka. Uoni au? Hata kusikia usikii.
Sikii uziwi huu.
Acha masiala bwana. Shomari Kapombe ndo mchezaji mwandamizi kwanza pale Simba. Timu ya taifa. Tunatakiwa tuna namba mbili kama yule. Hata hawa madogo ambao wanakuja kuchipukia, Yusuf Kagoma atakiwa afuate nyayo za kaka yake yule. Mimi hapo nimefunga kwenye namba mbili. Nimefunga hapo.
Kwa goalkeeper nambari 1 ni Musa Kamara Simba, fullback ya kulia, lakini bado umeenda kwa Shomari Kapombe Simba. Haya sasa kwa Shedrack Boka. Shabalala anaondoka nani na kwa nini?
Zimbwe Junior.
Hii timu itakuwa Simba tu.
Zimbwe.
Kwa nini Zimbwe Junior?
Angalia kwanza control zile. Jamaa ana control ile hatari. Au unaogopa haraka? Kama unaogopa semeni.
Watasema?
Acha waseme kama uongo.
Control 100.
Oya, yule mtu anaenda juu anachukua nanasi anarudi chini. Anayo, wewe uoni?
Mimi sioni.
Maji yanamwagika tu.
Kwa hiyo kushoto Shabalala anakaa mbele ya Shedrack Boka. Haya katikati hapa sasa ndo nitajua. Baka huyu hapa. Che Fondoh Malone huyu hapa. Unaondoka na nani na kwa nini?
Da. Bwana ana masuala ya kichokozi sana unajua.
Tunapanga timu hapa. Moyo wako unavyosikia. Wewe tu.
Uoni kaka?
Yaani sio nini?
Fondoh Malone.
Huyu anafanya dhambi huyu.
Dhambi nini? Walilalamika kwa kule penalty, sio penalty, mtu ana akili.
Kwa Che Fondoh Malone ni kiboko ya Baka.
Uta wa Eriko. Electric fence ile. Yani ukigusa unapigwa shot chini chali, sasa unapona.
Sawa, nambari dala Dickson Kazi, Dickson Job hapa Abdulrazak Hamza wa ndio wa nyumbani. Unaondoka na nani na kwa nini? Takujua tu leo. Rangi yako ndaijua mpaka mwisho.
Dickson Job ni mchezaji mzuri, beki mzuri. Ila yule tumemwangalia kwa muda mrefu. Ngoja tumwangalie Abdulrazak Hamza. Oh, umemuona yule?
Zamu yake hiyo.
Kaumia tu ile mechi alikuwa anamaliza yote. Yote alikuwa anamaliza ile. Yule kwanza abutui.
Musa Kamara anamwanzishia tu ya kwanza, akichukua kilisifu anageuka. Chefondo uko wapi? Chukua hiyo, peleka kwa Kapombe au tuende kwa Zimbwe. Kijili huyo, Kagoma huyo hapa katikati. Yule ana akili. Jobu, ukitaka ujue kama mchezaji mzuri, wewe angalau utulivu wake. Abdulrazak Hamza ni mtulivu sana. Yaani ni mtulivu sana katika defense line ile. Anatulia na akili, anaangalia wapi aende, akakabe kwa muda gani, anajua kuspeed, yuko vizuri. Jobu tushamwangalia kwa muda mrefu, tunamweka sasa Abdulrazak Hamza. Bado tuko pale pale unyamani.
Timu yako wote mpaka sasa hivi uko unyamani. Nataka niokoe muda wako, officer nataka ni kazini huyu.
Nimekuambiaje? Na nimekuambiaje? Jobu tushamwangalia kwa muda mrefu. Sasa hivi tuna kitu kingine kipya. Kipya ndio kizuri.
Au sio?
Tunaanza na Abdulrazak Hamza.
Kwenye midfield mbili hapa chini hapa Mudathiri Haya, Khalid Aucho hapa, Yusufu Ali Kagoma na Bruno na Deborah Fernandez Mavambo. Wewe unaondoka na pati gani? Wawili gani unakuwa nao hapa?
Nachukua disconnector, namchukua Kagoma. Kaka bwana mkubwa alishasema hapa.
Kashagoma.
Deborah wewe cheza, mimi nimegoma hapa katikati. Sasa mimi nitamweka nani pale?
Kama Falu timu nzima ya kwake. Sawa. Watatu wa juu kwenye viungo manake ni 4-2-3-1. Katikati Simba kuna Ahoua, mbavu moja Josh Mutale, mbavu moja niende na Balua au niende na twende na Kibu Dennis. Hao ndio watoto wa Simba. Watoto wa Yanga kuna Pacome, kuna Chama, kuna Stephen Aziz Ki. Nitakujua kama wewe sasa wewe mchawi. Anacheka.
Unataka nianzie wapi sasa?
Wewe unaniambia utachukua watoto wapi au utachanganya nani na nani? Lakini nitakulipa watu watatu hapa. Simba na Yanga unaweza kutengeneza Wote?
Mimi naingia unyamani hapo. Line yote tatu ile unyamani. Joshua Mutale winga moja, anachukua winga moja Kibu D, Kibu Dennis. Si unajua alikuwa na jina lake ile baada ya kumtungua yule mdaka mishale yule. Mkandaji. Hao anaanza nao pembeni.
Kati ya huo.
Ahoua, Jinchazi Ahoua.
Jinchazi Ahoua.
Yeah.
Haya, teka la boli. Prince Mpumelelo Dube mwanamfalme, Leonel Christian Ateba.
Bas bas. Hapo hapo ulipomalizia. Ulipomalizia hapo. Hapo ulipomalizia. Ubaya ubwela mwaka huu sasa. Shughuli
Ateba bora kuliko Dube.
Uoni kaka?
Sikiliza.
Hivi wewe ile goli uliona ile offside au nini?
Mwamuzi wa pembeni alisema bwana.
Ah, alisema offside lakini haikuwa offside.
Wanachanganyikiwa.
Shughuli hakuna kaka. Leonel Christian Ateba. Oh, yule jamaa ana nguvu kwanza. Yule ukimweka one against one shughuli hakuna. Akae na Baka. Shughuli hakuna. Uarabuni uliona kuna mtu alipewa nyama tu msosi, watu wakaondoka akasema nini? Foul, so foul. Unamweka Jobu mfupi. Ah, yule jamaa ana nguvu mwanangu. Ana nguvu, ana speed, ana akili ya striker.
Bwana, wewe ndo umefunga mazungumzo, lakini kwa sababu tuko familia nataka tusogee tupate picha nzuri ambayo nataka tufanye kitu kimoja hapa. Nyinyi ni wana Simba na tayari Simba ina mchezo. Nataka kwa uzoefu wako nataka uongee na wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba, chochote ambacho unaweza ukawaambia kutokana na timu yenu ilivyo. Nakupa mic, mimi naondoka kabisa hapa. Wewe utakuwa unaangalia hapa.
Bwana, mimi nashukuru. Kwanza nawapongeza sana washabiki wa Simba. Wanafanya kazi kubwa. Tushirikiane kwa support wachezaji wetu, tuwasapoti viongozi, bila kumsahau na mama yetu Rais Samia kwa kusapoti michezo, na bila kuwasahau nyinyi waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana kiongozi. Mmetoka huko mmetufuata sisi. Kwa kweli msikate tamaa, endeleeni kusapoti soka. Asante sana.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Mazungumzo yetu yatakuwa yametamatika kwa namna hiyo. Hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba maeneo ya Vijibweni, darajani, daraja la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini daraja limepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage? Lugha sentence ni fupi sana. Mwalimu Nyerere ndio alitupatia uhuru. Mwalimu Nyerere ndio aliunganisha makabila takribani 150 ya Tanzania. Mwalimu Nyerere ndio aliunganisha tamaduni zetu mbalimbali na kupata taifa moja linaloitwa Tanzania. Alikuwa sehemu ya mchango wa kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa Zanzibar na bara kuwa kitu kimoja. Daraja hili linatuunganisha kama wana Dar es Salaam wa Tanzania, wana Afrika Mashariki. Hadi wakati mwingine, nazima gunzi.